Umeelewa? Kwa mimi naona ni kawaida tu, ndio maana nimerelax. Mimi sina shaka wala sina doubt kwamba National Al Ahly tunaenda kumfunga nyumbani kwake. Yeye amevunja mwiko hapa na kama alivyovunja kwenye African Football League. Kavunja mwiko kapata sare ya 2-2. Na sisi tukaenda kupata sare wapi? Nyumbani kwake Cairo. Kwa hiyo ametufunga kwake na sisi tunaenda kumfunga kule. Yaani sisi wewe tebo yetu ya ushindani haipotei kati ya sisi na Simba. Umeelewa?
Nimekuelewa sana teacher. Teacher, tuzungumze kidogo. Mara nyingi timu inapopata matokeo sifa huenda kwa viongozi, wachezaji kwamba wanafanya hivi, benchi la ufundi, lakini matokeo yanapokuwa tofauti kidogo kidogo, mashabiki tunarudi pale kwenye kazi ya shabiki ni kuzomea na kushangilia. Tuhuma zimekuwa nyingi sana kwa Saido Ntibazonkiza mara baada ya mchezo wa Ijumaa. Binafsi unaamini hiki ambacho mashabiki wamekuwa wakielekeza kwa Father of Bujumbura ni sahihi ama
Hawajui mpira. Swala la mchezaji kukosa goli kitu cha kawaida, na hizi shutuma nyingi zinatolewa na upinzani upande wa pili. Mtu wa Simba anaelewa mpira hawezi akaongelea hilo swala eti kumtoa samani Saidi Ntibazonkiza. Katika goli 6 zile amefunga goli ngapi na ametengeneza goli ngapi? Sikafunga 2 na akatengeneza vile vile. Sasa ni nini? Yaani ile kukosa goli ni swala la mpira. Wao mbona Mzinze wamzungumzii? Mzinze amekosa mahaya, Saidi mzee na yule Mzinze naye mzee. Aziz Ki mzee sio amepata nafasi na Mamelodi, Mzinze yeye na kipa magoli mawili. Nafasi mbili, Msonda nafasi ngapi? Kwa hiyo na wale nao walikuwa wazee. Waachane na hizo biashara. Tuangalie timu inaenda kufanya nini kule. Yaani Saidi Ntibazonkiza anapokuwepo uwanjani, plani ya mabeki lazima ife. Saidi akabu na beki mmoja.
vipi hapo? Hebu tupe elimu kidogo mwana.
Yaani Kibu Denis na Saidi na Saido, umeelewa? Huwa wakabu na beki mmoja. Lazima atakapo na mabeki kuanzia wangapi? Kwa plani pinzani ya timu pinzani lazima iharibike. Wale na National wanaanzisha mipira nyuma. So walikuwa wanapiga tu. Kwa nini wanapiga? Wanapiga kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanawafanyia gigging place. Saidi ni mzuri sana na Kibu Denis kufanya gigging place pale mbele. Unapozungumzia uhai wa timu ya Simba mbele kwenye striking force, huwezi ukamwacha Saidi Ntibazonkiza. Saido. Umeelewa? Watu wasiojua mpira sasa. Yaani mchezaji akifanya kosa wao wanachukulia kosa moja, waangalii kazi anayofanya.
Na kwa kuweka kumbukumbu wazi, ndio alifunga goli la kwanza la Simba kwenye hatua za makundi dhidi ya ASEC hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo wachezaji hawalikumbuki. Umeelewa? Yaani hawalikumbuki. Saido anafanya kazi kubwa sana Simba pale mbele. Anakaba, anatengeneza nafasi na anajua kukaa kwenye position. Swala kukosa mchezaji ni vitu vya kawaida, kukosa goli mchezaji vitu vya kawaida. Sasa mbona kafunga ile na wale nani? Na Jwaneng Galaxy, mbona ukusema bwana hii 10,000 tuchange change tumpelekee Saido? Unakuja kulaumu akikosa, ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Wamwache mchezaji wetu tumalize msimu.
Sio? Kibu Denis ulivyomzungumzia kidogo ume nini? Alikuwa ni kama Messi hivi.
Yaani Kibu Denis, unapokuwa na mchezaji kama Kibu Denis, Kibu Denis huwa akitoka plani ya Simba huwa mara nyingi inabadilika. Timu inakuwa inaelemewa kama ushamwangalia vizuri. Muangalie mechi na National na wale nani na Yanga. Kitendo Diarra anaenda kumuumiza Kibu Denis, anatoka Diarra alifanya hivi. Imetumia nini? Akili. Na kweli alivyotoka Kibu tu ndo plani ya mechi ya Yanga ikaanzia pale. Wakawa wanapata ruksa sasa kuanza mipira. Lakini wakati Kibu yupo alikuwa wapandi. Unapandaje huku kuna Kibu? Sababu Kibu ukimwacha na mabeki wawili wote anaondoka nao. Almaru juzi alilala na viatu.
Miongoni mwa mabeki bora barani Afrika.
Bora barani Afrika alilala na viatu. Mpira unaisha anaenda kumkumbatia Kibu Denis. Kibu sio mchezo. Yaani ukizungumzia wachezaji wawili wanaocheza katika high performance 90% mpaka 100. Kibu Denis na Tshabalala walifanya shughuli kubwa. Na yule mwamba pale katikati Chama, umeelewa? Na Bakari Sali walifanya kazi 90% na waliobakia 80. Hakuna mchezaji wa Simba aliocheza chini ya 60%.
Kuna mengi kweli kweli teacher, yani natamani sana kuendelea kuvifahamu na mwana Simba ambaye anakufuatilia sasa hivi kutokea ndani ya Simba Fans TV aendelee kuvifahamu. Binafsi kauli ya mwalimu Abdelhak Benchikha mara baada ya mchezo kwamba benchi la Simba kidogo ni kama limepwaya hivi, Hii inatoa taswira gani kwa uongozi? Lakini pia mimi naamini si kwa uongozi tu, hata kwa wachezaji wenyewe ambao labda hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, inatoa taswira gani kwao kwa pande hizi mbili?
Kikubwa yani ukiangalia uhalisia ni sahihi. Yaani ukiangalia uhalisia ni sahihi. Kwa sababu uwezo ukamtoa mtu kama Kibu Denis afu unamuingiza Chasami. Ina maana nguvu inafanya nini? Atakuwa akitoka Kibu aingie Kibu mwingine zaidi ya Kibu.
Au zaidi ya kile.
Kwa hiyo hawa ina maana ni watu mpaka watengenezwe, hawa bado watoto, hawana experience kubwa. Kwa hiyo hilo viongozi wanatakiwa waliangalie. Yaani aliyokuwa ndani na aliyokuwa nje wanatakiwa kitofautiana, watofautiane kidogo. Aidha amzidi au apungue kidogo. Yaani at least atoe 80% ya kile alichokuwa anakitoa yule aliyokuwa ndani. Kama Man City si unaona?
Ndio unavyoona
Umeelewa? Man City akitoka mtu anaingia mtu. Yaani unaweza ukasema afadhali wabaki wale wale waliokuwa wanafanya nini wanacheza kuliko wale waliokuwa nini waliokuwa nje. Si umeelewa? Anatolewa Phil Foden, anaingia Grealish. Hebu angalia hiyo shughuli hapo.
unatoa 100 unaingiza 100.
Unatoa 100 unaingiza 100. Anatolewa mtu, anaingizwa, anatoka Bernardo Silva anaingia Doku.
Alright.
Kama Doku akianza maana yake Bernardo yuko wapi? Kwa hiyo timu nzima iko vizuri. Ndio pale unapata muunganiko wa timu unakuwa nini? Unakuwa vizuri. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza hivyo. Alafu wachezaji wenyewe nao vile vile wanakuwa kama wajielewi, wana relax sana. Umeelewa? Pamoja upate nafasi, lakini ukipewa nafasi itumie.
Tumie hawashawishi.
Muonyeshe mwalimu, awamshawishi mwalimu. Yaani anapokupa dakika 10, hebu muonyeshe hizi dakika 10 ulizonipa. Onyesha kitu.
Sababu anasema nilipagawa, yani nikiangalia kwenye benchi kama sina hakika ninachoenda kukifanya kinanipa matokeo.
Kwenye ligi ni sawa, lakini ukija kwenye mechi za kimataifa hizi bado. Onana angalia, anatolewa mtu anaingizwa Onana, yeye ndo anaenda kukosa manafasi kibao. Kwa hiyo kumshawishi mwalimu, unatakiwa umshawishi mwalimu. Unapopewa nafasi onyesha, ili mwalimu ashawishike, anaona yeye kweli akitoka huyu ataingia huyu. Kwa nini msipishane kama mko bora? Lakini sasa kama unaingia umuonyeshi kitu. Ukipewa dakika 10 muonyeshe ili akupe 15. Ukipewa 15 muonyeshe akupe 20. Matokeo yake unapewa 45 nusu kwa. Matokeo yake unakuja unaanza. Ndio mwalimu anashawishiwa hivi. Kama Miquissone, si unaona kaingizwa dakika 10 zile kaonyesha. Piga mashine ile mpaka kipa ale kachanganyikiwa, National watu walichanganyikiwa. Pale ndo unaweza ukashangaa mechi inayokuja ugenini akaanza au akapewa hata dakika 40. Yaani kikubwa ndio hicho.
Yes, tumeongea sana kuhusiana ndani ya uwanja. Binafsi unaamini sasa wachezaji wafanye nini, ama benchi la ufundi hasa kubwa zaidi ambalo sasa hivi wanapaswa kulifanya kuelekea mchezo ujao? Kama mwalimu wa mpira, kipi ambacho wanapaswa kukifanya?
Kwanza kikubwa mwalimu anatakiwa aende na game plan ya dakika 15 mpaka 30 kumwangalia National. Tusikurupuke tu kwa sababu unaweza ukaenda kurupukurupu ukapigwa chuma. Ukifungwa goli la pili mlima unakuwa. Kwa hiyo kwanza tuzuie dakika 15 tumsome National. Tumtafute kwa timing. Alafu kuna dakika zile sasa kipindi cha pili dakika 45 ndio unafanya nini? Yaani unazuia 15 unashambulia 15. Hivyo hivyo unamnagawana vipindi. Ndio itakuwa ni vizuri zaidi. Yaani hapa ndio unapata mpira na vitu vitatu: commitment, time na nini? Na space. Kwa hiyo kwenye commitment wachezaji kwanza ushauri wajitoe, wajitume 90%. Sio, umeelewa? Alafu ukija kwenye time hapa, mwalimu benchi la ufundi ligawe muda. Kuna muda tuzuie, kuna muda tushambulie, kuna muda tuzuie, muda tushambulie mpaka tunamaliza mechi. Alafu kwenye space hapo wachezaji watengeneze nafasi na wazuie nafasi. Alafu hizi nafasi wanazozitengeneza zitumike ipasavyo. Zikitengenezwa nafasi 4 zitumike 2 au 3. Tunamtoa Nesho.
Nilitamani sana kusikia kile ambacho kama sikosei si jana ama juzi ulikizungumza kuelekea kwa wachezaji,
Kuhusu
issue ya psychology.
kisaikolojia, yani kikubwa hapa kisaikolojia, kwanza wachezaji wetu wanatakiwa waangalie idharau tuliofanya nini, tulioonyeshwa na serikali yetu na wachambuzi wa mpira kwenye media zote wame undergrade Simba kwamba Simba kama tushamaliza vile.
Ndio maana wachambuzi wengi wanaipa 90% Yanga kwamba anaweza kaenda kufuzu. Lakini kiuhalisia mimi naamini Simba ndo ana nafasi kubwa ya kufuzu kuliko nani? Young Africans. Kutokana na kile Simba alichokionyesha na Yanga alichokionyesha hapa. Yanga amedefense nyumbani. Ugenini unaenda kufanya nini? Alafu defense upate matokeo. At least goli moja unaweza kule ukaenda nako ka defense. Hapa suluhu ya bila bila. Na Mamelodi akiwa kwao. Hapo amedefense, Mamelodi amedefense. Yaani Yanga amedefense. Amedefense Mamelodi ambayo nayo ilikuwa ina defense. Sasa ukenda kule unaenda ku defense kwenye Mamelodi ambayo sasa inafunguka inakuja kucheza. Si nyumbani kwao. Mamelodi anatafuta matokeo. Shughuli shehe utaiona. Lakini serikali kama serikali yetu wanawasapoti sana Yanga. Wamewapa nini? Wamewagharamia safari ya wana Yanga wanakwenda South Africa watu 48.
Wana Simba hii haipo.
Sijasikia, sijui. Labda kama uongozi wamepewa afu wamekaa kimya. Mimi sijasikia mpaka Mangungu jana anahojiwa sijasikia. Umeelewa? Labda kama uongozi umepewa alafu sijasikia. Lakini unapokuwa na watoto wawili Kulwa na Doto, ukimpa mmoja mmoja lazima anungunike, alafu aijenge taswira kwenye nchi yetu. Mimi nafahamu mama huwa anatwaga kota, lakini nashangaa hii si imekuwaje?
Haiwezekani kwamba labda kuna kubwa zaidi ya hili serikali imeliandaa kwa ajili ya Simba kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri kwa watoto wake wote wawili.
Ndio tunasubiria, sijasikia. Ndio maana nikasema mpaka ndio maana silaumu kwa sababu siku bado zipo na sijasikia.
Siku bado zipo.
Unaweza ukalaumu alafu kesho ukiambiwa bwana wewe mmepewa ndege
Alafu ticha nayo unatakiwa uende.
uende, unafanya naenda, kwa nini siende?
Unaenda au?
Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Lakini kitaswira mpaka kwa sasa hivi lazima utalaumu kwamba da serikali yetu mbona ina bezi upande mmoja na watu wa kodi ni wote. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku kama tutapewa itatuumiza, sio siri. Yaani itatuumiza sana, tutaumia. Kwa nini serikali yetu impe mmoja mmoja imnyime?
Mimi naamini serikali inatenda haki kwa wote ticha. Litafanyiwa kazi.
Itafanywa kazi na tunaomba walifanyie kazi. Watu wenye pasipoti wapo. Sawa bwana.
Na nyumba zao ticha, Yesu umeishi South, hauna mjengo kweli kule?
Tupewe. South kule na sisi tunafahamu, mimi nimeacha watoto wawili kule. Umeelewa? Mimi nimekaa South Africa miaka takribani 4 mpaka 5. Na watoto wawili kule. Umeelewa? Mmoja ndo nawasiliana naye. Mmoja huyo ndo mpaka sasa hivi kule kama amepotea. Tuna watoto kule. Na tunajua tukiingia tuingilie wapi tufikie wapi South Africa. Umeelewa? Kwa hiyo yani kikubwa ndo hicho. Kwa hiyo wachezaji sasa hii waichukulie kama ni advantage kwetu. Kwamba waka prove wrong kwamba huyu aliyepewa asilimia ya kufuzu mpaka serikali inamsupport kwamba akarudishe kitu fulani. Sisi tunazaulika kwamba gharama zinaweza zikapotea bure, tushapotea. Wachezaji sasa wachukue hii kama negative response iwe positive response kwao. Waende sasa wao ndo warudishe kitu. Waionyeshe serikali kwamba sisi ndo wakubwa. Mtoto anaweza laulika siku zote ndo anayerudisha kitu bora nyumbani.
Bana ticha, shukrani sana.
Asante sana.
Tunaondokaje?
Kikubwa mashabiki tu tuisupport timu yetu, hata kama hatuna uwezo wa kwenda kule, tuiombee dua, kwa sababu support inawezekana ikawa umekwenda na usisupport timu, lakini hujaenda ukawa umeisupport timu. Yani kikubwa tuiombee dua, tuombee wachezaji wetu afya zao zitengemae, tuombee dua viongozi wetu, sawa, wawe na afya zilizokuwa njema ili waweze kuweka plani nzuri ya mechi. Yani kikubwa ndio hicho.
Shukrani sana kwa muda wako.
Thanks a lot.